Mimi naitwa Brigedia Jenerali Rutambuka, ni mkufunzi mwandamizi elekezi upande wa Jeshi la Wanamaji, lakini kwa hapa ni mkuu wa msafara namwakilisha mkuu wa chuo Meja General Ambassador Wilbert Ibuge. Nyuma yangu kuna ujumbe wa wanafunzi pamoja na wakufunzi ambao tumetembelea WAMACU ambayo ni wakulima wa Mara Cooperative Union, chama cha ushirika. Kimsingi kozi ya wanafunzi wa NDC imelenga kuangalia usalama wa taifa pamoja na mikakati. Usalama wa taifa kwa maana ya usalama wa mipaka na usalama wa jamii. Usalama wa jamii ni kwamba watu waweze kuishi bila wasiwasi, bila woga, kwa maana ya kwamba wapate chakula, wafanye biashara, wapate na usalama wa mazingira. Tuliona tutembelee kiwanda hii, amini cooperative hii kwa sababu ni washikadau wa usalama. Kwa namna gani? Kwamba wao wako upande wa usalama wa chakula kwa sababu wana facilitate kilimo cha watu wadogo wadogo ambao ni wengi hapa Tanzania, lakini vile vile wana facilitate biashara, ukizingatia hapa kuna uzalishaji wa mazao ya biashara. Kwa hiyo wale wakulima wadogo wadogo wakifanikiwa katika masuala ya biashara, basi na uchumi wa taifa unaongezeka. Kwa hiyo swala la usalama wa uchumi linakuwa limefanyiwa kazi, lakini vile vile hawa wanafunzi wanajifunza kwa sababu watakapotoka hapa wanakwenda kutoa ushauri wa kisera kwenye ofisi zao. Kwa hiyo tunaangalia baada ya kuona usalama wa taifa challenge zao ziko vipi, basi na wao wanaanza kucreate mikakati ya kuweza kuweka sawa. Asante.
Umetembelea hapa mkuu, nini ambacho umevutiwa nacho sasa katika utoaji wa huduma hasa kwa wakulima?
Nimevutiwa na hiki chama cha ushirika kimekuwa na uwezo mkubwa wa kuwasaidia wananchi wakulima wa chini kwa nyanja za kutoa mbolea, kutoa mbegu, kuwasaidia hata katika ushauri wa kilimo. Kwa hiyo ni swala la msingi kwamba wananchi hawatahangaika, wanapata mbolea kwa bei nzuri iliyopangwa na serikali, halafu vile vile wanapata washauri wao, halafu vile vile wamekwenda zaidi sasa, wanakifanya kiwanda, wanafanya ushirika huu uwe na kiwanda cha kuprocess yale mazao ambayo wao wanayasapoti kwa wakulima, na wakulima watakuwa na uwezo wa kupata soko wauze wapi mazao yao, hasa kahawa.
Rai yako ni ipi kwao, yako sasa kwao katika kuhakikisha wanakuwa sehemu ya kuwasaidia wakulima na kukuza kitu?
Mimi nafikiri walialign kwenye vision yao kwamba wao kazi yao ni kuwasaidia wakulima wadogo wadogo waweze kuzalisha mazao mengi na hatimaye kuwa wakulima wakubwa, wapate mbolea isambazwe kwa usawa, mbegu zisambazwe kwa usawa, na vile vile waimarishe kiwanda chao cha kutengeneza kahawa kwa ajili ya kuwasapoti katika soko wakulima wadogo wadogo.
Tunashukuru sana kwa ujio wa chuo cha NDC. Tumejifunza mengi. Kwanza hatujawahi kutembelewa na wajumbe wasomi kama hao, alafu makamanda wa jeshi. Tunashukuru kwa jambo hili sana, lakini pia rai yetu ni kwamba shughuli zetu za kilimo wanapoenda huku waendelee kuwasisitiza na hao wakubwa wa huko waendelee kujifunza juu ya kusapoti wakulima wa chini. Wakulima wana mazingira magumu kidogo, kwa hiyo tunahitaji tuwekeze chini hapa ili kuweza kupata hata wao wakipenda waongeze hata kozi ya mambo ya kilimo kwa ajili ya kusaidia wakulima. Asante.
Najivunia mambo mazuri. Kwanza ujio tu wa ugeni huu wa makamanda wa kijeshi ni swala ya kujivunia. Makamanda hao ni wa nchi tofauti tofauti, ina maana ni swala ya kujivunia kwa ujio wao. Tumefarijika mno kwa sababu tumejitangaza, tumepata ushauri, na kile ambacho tumepata ushauri tutakifanyia kazi ili kuweza kuwanufaisha wakulima wenzetu.